Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni siku nyingine tena na kuletea habari kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye amejipatia airtime ya kuweza kufika mkoani Mtwara, mahali pekee ambapo yuko anaendelea na ziara ambayo ilikuwa imepangwa kwa mjibu wa ratiba zake za ziara nchini Tanzania, na amejipatia mwanamke mrembo ambaye ni mchapakazi zaidi na ambaye pia ameweza kusababisha kuweza kumfanya mpaka kugawa shilingi milioni 500 pesa taslimu ambayo inatakiwa ikafanye ujenzi wa moja kati ya mazahanati makubwa zaidi mkoani pale, ambaye atatumika kwa ajili ya kusaidia zaidi matibabu ama kwa ajili ya matibabu ya wanawake. Kuna vitu vingi ambavyo ameviongea na bila hasbio nilivyoipata historia nikasema mimi ni nani niache kuisogeza hii ili uweze kuisikia wewe. So cha kufanya kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari hii kwa undani zaidi namna ifuatayo.
Zangu tangu nitembee Tanzania hii sijaona kiongozi mzuri kama huyu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ni mwisho wa wiki kwa mjila ama kwa mjibu wa taratibu za saa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amepata wasaa kuweza kupita katika mitaa mingi, na moja kati ya sehemu ambazo amefanikiwa kupita ilikuwa ni katika sehemu maarufu zaidi inayofahamika kama Mtwara, mahali pekee ambapo alifanikisha kuweza kuongea na wanawake wa mahali pale. Wakati anafanya ziara zake, rais huyu amebahatika pia kuweza kukutana na moja kati ya kiongozi mwanamke shupavu, mwanamke mrembo ambaye amekuwa akisababisha maendeleo makubwa zaidi, na kwa mjibu wa kile ambacho rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikiongea, inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye amesababisha mpaka yeye mwenyewe kuweza kunogewa na kile ambacho isee kilikuwa kinaendelea mahali pale. Hasbira nilivyoipata hii, ilibidi nisikilize zaidi ya mara moja nikajikuta nacheka, lakini nikaja kuamini ya kwamba pia bwana hii, ukiwa unafanya kazi kwa uhalali, kwa juhudi kubwa, kwa wakati pia, hakika lazima mkono wa Mungu utakugusa tu. Mimi ni lazima mafanikio yatakufuata mahali popote pale ulipo. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii ambayo imejitokeza na wakati anazungumza na huyo mwanamke ilikuwa namna hii hapa.
Tangu nitembee Tanzania hii sijaona kiongozi mzuri kama huyu. Mna bahati sana. Waziri wa TAMISEMI, hebu njoo hapa. Kwa kweli wewe mama ni jasiri. Ninawapongeza sana wananchi wa hapa. Nimekuja na waziri wa TAMISEMI. Kabla hajazungumza waziri wa TAMISEMI, nataka nikuagize waziri, simama tu wakuone hapo kwenye gari. Yaani wewe mama una mume? Wanawake oye! Sasa mimi nikueleze kwa uchapakazi wako, kwa kujieleza kwako, ninamwagiza waziri wa TAMISEMI ataleta milioni 500 hapa Tanzania hii sijaona kiongozi mzuri kama huyu. Mna bahati sana. Waziri wa TAMISEMI, hebu njoo hapa. Kwa kweli wewe mama ni jasiri. Ninawapongeza sana wananchi wa hapa. Nimekuja na waziri wa TAMISEMI. Kabla hajazungumza waziri wa TAMISEMI, nataka nikuagize waziri, simama tu wakuone hapo kwenye gari. Yaani wewe mama una mume? Wanawake oye! Sasa mimi nikueleze kwa uchapakazi wako, kwa kujieleza kwako, ninamwagiza waziri wa TAMISEMI ataleta milioni 500 hapa zijengwe.
Of course, kama ulivyosikia, hivyo ndivyo ambavyo mambo yaliendelea na mpaka ikafikia hatua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akanogewa na kuamua kugawa kiasi cha shilingi milioni 500 zikaweze kutekeleza masuala ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo vitakuwa na msaada zaidi kwa ajili ya warembo zetu, mama zetu pamoja na ndugu zetu wa jinsia zote, tukiachana tu na wanawake, kwa sababu hapa watatibiwa watu walio wengi zaidi, tukiachana na swala la wanawake tu. Hivyo ndivyo ambavyo habari kamili ilikuwa. By the way, nikabidi nisogeze kama ilivyo. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari moja baada nyingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naitwa HB HAS-BILLION wa HBTV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine tofauti na hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.